Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa MSC TV Online. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Preacher Isaac Mauzo, na nimejitokeza leo kuomba radhi watazamaji wangu, kuomba radhi watoto wangu wa kiroho wote mahali popote mlipo kule duniani ambao mnanifuatilia katika kurasa zangu na mkiwa mnafuatilia masomo yale, mnafuatilia zile jumbe za Mungu ambazo zinatujenga. Kwa kipindi kirefu sana nilikuwa nimekaa kimya kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nazozipitia. Nilipoteza vitu vingi sana. Nilipoteza hata simu ya mkononi ambayo nilikuwa naitumia kufanya shughuli zingine. Nilipoteza hata laptop, nilipoteza vitu vingi sana. Kwa kifupi nilikuwa nimepitia changamoto ngumu sana katika maisha. Na hata hapo pia kuna kipindi ambacho kigumu sana ninachokipitia. Kwa hiyo ninahitaji maombi yenu na ninaamini mahali popote mlipo pale mnaniombea. Na kikubwa ninachotaka kusema ya kwamba usivunjike moyo kwa kuniombea, kwa sababu kuna kipindi kigumu sana ambacho ninachokipitia katika maisha yangu kiujumla, hata maisha kihuduma pia. Na niwatoe hofu na nitoe wasiwasi wale ambao mlikuwa mnanifuatilia na mkavunjika moyo kwa kuona nimepotea ghafla. Sasa nimejitokeza na kurudi kuambia kwamba masomo yetu yanaendelea kuwa vile vile kama vile Mungu alivyotaka tujenge mwili wake, tupate kuwafungua na watu wengine, tupate kusoma maneno yake matakatifu na watu wengine wapate kumjua Yesu na kuokoka kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba mjiandae kwa mambo mazuri ambayo yanafuata sasa hivi. Amesema Bwana katika neno lake ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo ninawashauri na ninawaomba mjiandae kisaikolojia, mjiandae kiroho na kimwili, tupate kushare maneno na kushauriana kwenye kurasa zetu pale. Na usisahau tu kusubscribe na kuendelea kulike pale YouTube Mauzo A Classic. Unakuwa unatupata kabisa moja kwa moja kwa vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinajiri pale. Ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa ni mzima wa afya unaendelea vizuri. Tushirikishane changamoto ambazo tunazozipitia katika maisha. Hata sisi watumishi wa Bwana tunapitia mengi sana ambayo ni magumu. Tunapitia mengi ambayo ni magumu sana. Utanifuata kwenye comment pale chini kuni support kwa kushauriana hivi. Basi nawapenda sana. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Tutakuwa tuko pamoja kuanzia leo na nyakati zingine zijazo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu Baba mbinguni. Naomba Mungu awabariki na watunze, na wapenda sana.